Amina.
Lazima upokee.
Amen.
Milango ya mbinguni ifunguke.
Kabisa.
Hii keki tunapokula, manake inaenda kufungua mlango wa tumbo lako.
Amen.
Inaenda kufungua mlango wa uzao wako.
Amen.
Inaenda kufungua mlango wa historia yako nzuri. Amen. Kuna mtu alifunga tumbo akasema usizae, watoto utakaozaa wasiwe na msaada na wewe.
Amina. Amen. Amen.
Akatamka. Sasa hii keki inaenda kufungua milango ya tumbo lako na uzao wako.
Amina. Amina.
Wakati nipo kwenye maombi ya hii keki, nikapata ufunuo. Yesu asema kuna watu tarehe zao wanaendaga siku 7, 5, 8, 9, wengine wanarudia mara moja, mara mbili, mara tatu kwa mwezi. Yesu akaniambia mimi niliweka mfumo, nilimpa adhabu Hawa baada ya kufanya mapenzi na Adam waliponiasi, nikampumzisha Hawa siku 3 awe kwenye siku zake. Sasa shetani akaamua muongezee ziwe siku 7. Mimi hicho kitu ndani yangu si nilikuwa sina. Kwa hiyo wape hawa watu keki irudishe mfumo ule uliokuwa nimeweka wa siku 3. Sema amen, amen. Kuna watu wanaenda siku 5, 7, sijui ngapi. Sio utaratibu.
Amen.
Sema amen. Utaratibu Mungu alioweka baada ya Adamu na Eva walipoasi, wakala lile tunda la mti wa mema na mabaya ambalo ni tunda la zinaa. Akasema sasa sikiliza, kwa kuwa mmekula hili tunda na haikutakiwa mule, nilikuwa na mpango mwingine, wewe utazaa kwa uchungu. Unanielewa eh? Utazaa kwa uchungu. Umeruhusu kufanya hili tendo Adamu, umeruhusu kufanya hili tendo, utalima ili hawa ambao huyu mama anawatoa tumboni kwako wale.
Amina.
Kwa sababu mimi nilikuwa ninawalisha nyinyi watu wawili, mkaamua kuanza kuongeza familia. Mimi familia sitaweza kuitunza. Lima uilishe.
Amina.
Hey, Mungu.